Mjini Harare, Bibi Hatifari Munongi anachukuliwa kama shujaa. Licha ya kuishi nyakati ambazo elimu ya wanawake haikupewa kipaumbele, aliamua kujielimisha na miaka 2 iliyopita alihitimu na shahada ya sosiolojia.
It was a great day, and I couldn't believe myself. One, that I had got a degree which I had always wanted to have. My husband was a graduate, and I always wanted to be a graduate as well. So it was like a great achievement.
Baada ya kuhitimu akiwa na umri wa miaka 78, aliamua kujenga boma la kitamaduni mjini Harare ili kukuza mila na tamaduni. Mengi hufunzwa katika boma hili lenye nyumba ya msonge kuhusu namna maisha ya kiasili yalivyokuwa. Kutwanga mahindi kwenye kinu, kukaanga njugu au karanga kutumia kigae tena kwenye mafiga, na hata burudani kutokana na ala za asili, miongoni mwa mambo mengine mengi.
Zvinhu zvakawanda zvomunogona kudzidza kumusha, nokuti isu zvakatotinakira, kune vanouya vachiona zvakavanakira ravo ramangwana.
Wageni wanaowasili hapa huvutiwa na utamaduni unaokuzwa hapa. Wanafunzi wanapozuru, basi Bibi Hatifari ambaye zamani alikuwa mwalimu na sasa hutunga hadithi na mashairi, huwatambia ngano na hadithi za kale.
Kurudzira kuti vauye kuno nekuti vanoona zvinhu zvakawanda, vanodzidza, vanokangirwa maputi nambuya, vanenge vachiita manhodo, vachiitirwa ngano.
Zaidi ya hayo, bibi au gogo kama wanavyoitwa nchini Zimbabwe, anatumai mafanikio yake yatawahamasisha na kuwaelimisha vizazi vya kesho.
Women should try to dream big. Women should not let men dream for them. Women should dream for themselves.
Mamia ya wanafunzi tayari wametembelea mradi huu wa Bibi Munongi na anatumai utakuwa msingi wa elimu ya kila mwanafunzi mjini Harare.